Ikiwa jeshi la polisi na mamlaka zote zilizohusika kumkamata na kumshikilia Tundu Lissu hazina kosa la wazi au sababu za wazi kwa nini wamemkamata na kumshikilia, basi mimi mtu wa Mungu napaza sauti kusema mwachieni mara moja, kwa sababu mnaijaza nchi hii laana.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Mimi sio Chadema wala sio CCM, sina chama. Chama changu ni utu, chama changu ni ubinadamu, chama changu ni haki. Chama changu ni lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mtu mwingine. Na Biblia imenipa wajibu kumtetea kila anayeonewa bila kujalisha ni mwanachama wa chama fulani, ana itikadi gani, ana dini gani. Lakini kama anaonewa, anaonewa, hana kosa, Biblia imenipa wajibu wa kumtetea. Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, patieni yatima haki yake, mteteni mjane. Wasaidieni walionewa, patieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa mwongozo wa Biblia ambao umetaka nimtetee kila aliyeonewa, nimesema mwanzoni kwamba kama tu Mheshimiwa Tundu Lissu hana kosa la wazi ambalo polisi ama mamlaka zote zilizohusika kumkamata zinaweza kuthibitisha kosa lake ni 1, 2, 3. Kama tu ana kosa hilo, basi mwachieni mara moja, mwachieni. Mnaijaza nchi laana kwa kadri ambavyo mnakuwa mna matendo na namna nyingi ambazo zinakuwa ni za kuumizana, kutesana, mara kumwaga damu, mara utekaji, mara sio kumkamata, ndo nchi inakuwa inajaa laana. Hapo sio ndo mnafanya kazi vizuri, hapo ndo mnaijaza nchi laana. Sasa mimi niongeacho ni kwamba Biblia inataka na ubinadamu unataka lile usilopenda kutendea wewe simtendee mtu mwingine. Kumbuka leo CCM mnaweza mkawa chama tawala, lakini siku nyingine inawezekana chama kingine kikawa chama tawala. Je, kama ninyi wa CCM mngetendewa kama haya mnayofanyia wengine, mngefurahi? Mngependa? Ingeleta picha ipi? Lakini wakati mwingine pia ni kwamba kuna kelele nyingi ambazo mnapiga kwamba tuna uhuru au tumeacha namna zote za watu wanaotaka kuongea waongee. Mahali pengine Rais Samia aliwahi kusikika ukisema kwamba wanapiga piga kelele, kelele hazina maana, wanapiga piga tu kelele. Sasa kama hizo kelele hazina maana, si waache waendelee kupiga, waache waendelee kupiga, kwa sababu mimi nadhani wewe kama unafanya vizuri watu watakupenda. Yaani Rais Samia na serikali yako CCM, kama mnafanya vizuri watu watawapenda, hakuna haja ya kutumia nguvu, watu watawapenda. Ngoja nisomee maandiko katika Mithali 31 mstari wa 8, fungua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Biblia imenipa wajibu wa kumtetea kila mtu ambaye ataonekana ni kama hana kumtetea, ni kama yeye ndio mtu mbaya. Mimi nimewambia mimi sina chama. Ndio maana wakati mwingine mnaweza mkakuta hata CCM akipotezwa, akitekwa, tutapigia kelele utekaji, tutapigia kelele mauaji. Hii ni kwa sababu yule aliyetekwa ni mwanadamu kama mimi, anaumia, ana familia inaumia, ana familia inalia. Sasa vyama hivi vya siasa visitufanye tuwe maadui. Hapana, ubinadamu ni kitu bora. Alafu mwisho yote siyajua. Kwa sababu takuja nifafanue zaidi kwamba haya mnayofanya CCM mnapelekea Tundu Lissu awe ni mtu maarufu zaidi. Yani ndio mnapelekea muwe yani okay, tufanye sio CCM, wanayofanya jeshi la polisi ambalo linatumwa na nani mimi sijui, ila wanayofanya jeshi la polisi, IGP anaona, serikali inaona, hakuna hatua inayochukua, inapelekea hii serikali iliyoko madarakani ichukiwe zaidi. Yani ndio kama inaichafua zaidi serikali, kwa sababu kwa kadri ambavyo mnatumia nguvu kumbana, kuminya, kutaka huyu asisikilizwe, Tundu Lissu hoja zake, mada zake zisisikilizwe, ndivyo ambavyo watu wanaanza kuchambua kujua huyu kwa nini anabanwa hivi, kwa nini ana nini huyu mtu amebeba nini, kwa nini wanamfuatilia, kwa nini kidogo tu huku ameshakamatwa, kwa nini wamfuatilie hivi, kwa nini wanaanza kutafuta kujua kitu kilichopelekea mkamate, kitu kilichopelekea mfuatilie. Na nawaambieni kwamba kwa kadri mnavyofanya vitu kama hivi ndio mnafanya Tundu Lissu ni mtu popular, atakayesikilizwa zaidi, atakayefuatiliwa zaidi, na Tundu Lissu na sera zake na mada zake ndio zitakuwa zinasikilizwa zaidi kuliko sera za yeyote ambayo utakuwa uko madarakani mahali popote. Sasa vyovyote vinajua wengi wenu mnakuwa mnapuuza haya na mnaona kama ya hovyo, lakini mimi Mtu wa Mungu ninayeangalia ubinadamu, ninayeangalia utu, ninayeangalia wema. Napiga kelele na napaza sauti yangu kusema siasa zisitufanye tuwe maadui. Siasa zote, kama wote kweli tunapigania wananchi, kama wote tunapigania wananchi, hali za maisha yao zibadilike, ugomvi unatokea wapi? Unajua vitu vingine mnafanya hamjui kinachotafsiriwa kwenye akili za wenye akili timamu, lakini kwenye akili za wenye akili timamu wanaanza kujua kuna jambo mnaweza mkawa mnalo la ziada nje na haya tunayojua hadharani. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, ensheni mapito yake. Kwa Bwana mhukumu haki ukaribu kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.